Inayopita kule nyuma kwenda kutokezea. Sasa kuna kipande almost karibia cha kilomita 4 nafikiri. Aya 2 point ambao upande wa pili limeshakamilika kwenda mpaka Goba.
Mheshimiwa RC, ni kweli hicho kipande kilikuwa na maneno mengi sana, hasa kutokana na potentiality ya eneo lakini na ya barabara yenyewe. Bahati mbaya nzuri ni kwamba bajeti yenyewe imeeleweka. Yote anayechangamka akiwa kwenye gari akatoka kwenye hiyo njia. Kwa hiyo inasikitisha, lakini niseme tu barabara hii inasimamiwa na wenzetu wa TANROADS, na kwa sababu nadhani wana mwakilishi, ingekuwa busara mwakilishi wa TANROADS akatupa picha kamili ya nini kinaendelea kwenye hii, kwa sababu kilicho
Haya, mtu wa tano nisaidie. Mzee uko mbali sana. Ile Changanyikeni nayo si iko nani?
Changanyikeni pia ni ya kwangu,
Ni ya kwako ya nani ya tano?
ni ya TARURA.
Ya TARURA.
Ile ya Changanyikeni inayokuja statistic
Kituo cha takwimu pale.
ile ni kweli kuna kipande actually ile barabara kuna kipande ambacho kimejengwa juzi kilikuwa kinaendelea, kile naamini hakina shida, lakini baada ya kumaliza kile kipande nimepita mimi Jumapili pale mbele ya zamani ile imeharibika sana. Tulizungumza na meneja wa TARURA, nafikiri yeye ana majibu, kwa sababu tulikubaliana kuna fedha.
Basi baada hapo TARURA tunaomba, mzee wa tano tunaomba majibu ya hiyo barabara ya kaa karibu kwenye nani hapo wa kutunzia kumbukumbu za baadaye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Makonda na wageni wengine, barabara ya Makongo ni kweli inasimamiwa na TANROADS na inasimiwa na kwa kusimamiwa na TANROADS, na tulijenga awamu ya kwanza, tulijenga sehemu ya Goba mpaka Makongo Juu, na sehemu ya Makongo Juu mpaka Ardhi ndio bado kujengwa. Kwa ile barabara umekamilika. Changamoto ambayo tumepata kubwa ni fidia, na sehemu ya kwanza kwa vile barabara ilikuwa inasimamiwa na manispaa ya Kinondoni, sasa hivi iko chini ya TARURA. TARURA ndio wana jukumu la kulipa fidia. Fidia mara ya kwanza walishatoa 1.1 bilioni kalipwa, bado kuna sehemu mbili bado hawajalipa, kuna 3.9 bilioni na milioni 660 milioni 700 kama awamu mbili bado hawajalipa. Kwa hiyo contractor TANROADS tayari tumeshampata na kibali cha kusaini mkataba tumeshapewa na wizara, na contractor anasubiri tu ili kukabidhiwa eneo baada ya kulipwa fidia ili mradi uanze kufanya kazi.
Kwa hiyo tatizo limebaki kwenye fidia. Nyinyi mko tayari kujenga.
Fidia tu basi.
Watu wanaohusika na fidia
Fidia ni
TARURA wako wapi?
labda niwasemee tu mheshimiwa, mtendaji mkuu wa TARURA alishapelekewa taarifa na TANROADS, na yeye taarifa zilizopo kwamba ameshapeleka TAMISEMI kwa katibu mkuu na wameshawasilisha kwenye mfuko wa barabara kuomba zile fedha zilizotengea wakati.
Waliofanya
Ndio
kwa mwaka upi?
hapo sijajua, labda mwakilishi.
Haya, njoo bwana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka huu wa fedha TARURA makao makuu wametenga zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kupunguza kiasi cha fidia inayodaiwa kwa ajili ya kumalizia barabara hii, na naomba bilioni 3.9 kama ilivyozungumzwa.
Na mahitaji ni kiasi gani? Sasa sisi tutaendelea kupanda. Maana mwaka huu umetenga bilioni 1 alafu mwaka huko kwingine tutapanda tu au inakuwaje? Yaani tabaki pale pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ninashughulikia kwenye ngazi ya wizara, naomba nifuatilie,
Wewe ufuatilie.
niulizie kwa mtendaji mkuu.
Na hiyo mnategemea maana ni bajeti ya mwaka huu
Ndio,
ambao tayari mwaka umeshaanza.
ni kweli.
Kwa sababu mimi nafahamu kwenye hiyo barabara sio kwamba watu wote wana hali ngumu. Ni watu wanaojiweza.
Mmeshindwa kutafuta namna ya kunegotiate nao ya kwamba mjenzi tunaye na fedha ya barabara ipo na inajengwa na TANROADS. Sisi jukumu letu ni kulipa fidia ili waweze kupisha kile kipande kilichobaki, wananchi wajengewe barabara, wakati huku mna process kulipa hela zao. Kwa sababu ukiangalia zile structures zilizokaa sio kama ni makazi ya mtu kwamba ukibomoa ndio anakosa pa kulala. Hapana, wengine ni vibanda vilivyotoka kwenye eneo la barabara, wengine ni fence. Hamwezekani mkakaa nao kama mlivyofanya upande wa nani wa hii barabara ya Kilonga Wima inakuja kutokezea hapa nani msikitini Kunduchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumechukua ushauri, naomba tuufanyie kazi.
Haya, na Changanyikeni.
Labda naomba nisemee la Changanyikeni. Barabara ile ina kilomita 2.2, hadi sasa tumeshajenga mita 700. Kwa bajeti hii tulitengea fedha, lakini imepungua baada ya bajeti yetu kupunguzwa kwa zaidi ya bilioni 1.4. Kwa hiyo kazi itakayofanyika ni kwa kiwango cha angalau tutaigrade na kuwekea murram.
Haya, na hii barabara inayotoka Afrikana ile
Afrikana Kinzudi tumeshafikia ule mlima Chikoko kama ulivyoahidi, na kwa mwaka huu wa fedha
maana imefikia kwa lami
bado mita 150, lakini pale ule mlima Chikoko umeshafanyiwa kazi kwa kiwango cha angalau na kujengewa mitaro.
na makubaliano kutoka Afrikana, kuna tatizo la maji yanayokuja mpaka kuja Ngauniglizi. Mlikubaliana mnatafuta liwe ya kupitisha kupita kwenye sheli ili mtoboe mje muungane na hii barabara ya Kilonga Wima. Nani anafanya? Hatua gani zimefikiwa
Hadi sasa hivi tumeshajenga ule mtaro mkubwa wa pale tulipotembelea, kama unakumbuka wakati wa ziara yako. Upande wa Afrikana tumeshamaliza. Upande wa pili maji yanapotokea sasa karibu na resort kuelekea Kilongawima, DMDP watajenga mtaro wa maji mkubwa kutumia pipe za 1.8.
ambayo iko kwenye bajeti ya DMDP?
Ndio
Haya basi, haya kwenye mafuriko ya kudumu DAWASCO pale, hatua gani zinaendelea? Nani anahusika?
swala
Yule anayetoa yale maji yanayotoka kule baharini nani ya mlima Wazo kule, kiwanda cha Wazo yanayokuja kuja mpaka basi haya kuja kutokeza kuja hapa DAWASA, alafu yanakuja kwenye nyumba za watu, na ule mtaro wenu watu wa Kinondoni mnaoelekeza kwenye nyumba za watu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la maji ya mafuriko au storm water halipo kwenye scope ya TARURA, lakini hata hivyo tumefanya tafiti mbalimbali na usanifu tunao, na nilikuja kwako kuomba msaada kwamba swala hili lichukuliwe kwenye ngazi ya mkoa. Tunaye sehemu ya basi haya, lakini pia tuna sehemu ya Mbweni kule kwa Jenerali Chacha. Ni maeneo ambayo ni tata kwa kweli, yanahitaji nguvu kubwa kwenye level ya mkoa.
Kwa mjaingiza kwenye DMDP, kwa sababu kazi moja ya DMDP ni kuokoa mazingira kama ndio maana tunajenga na huu mto Ng'ombe.
DMDP hadi sasa kuna study inaendelea kwa jiji zima la Dar es Salaam kwa ajili ya mfumo wa maji wa mafuriko au storm water design and master plan inatayarishwa. Baadaye kwenye phase ya pili ndio itakuwa sasa inafanyika ujenzi.
Inategemea kukamilika lini?
Hiyo study inaweza kukamilika mwaka huu wa fedha, lakini swala la kuendelea sana kazi na utekelezaji kwa maana phase ya pili baada ya kukamilika phase ya kwanza ambayo itaisha mwakani mwezi Juni.
Haya, kwa hiyo takwimu pale ni swala la bajeti.
Ndio.
Kuna barabara nyingi hapa, lakini sasa kuzioji zote hapa tutakesha. Mradi wako wa pili usema ni wa kimkakati ule wa soko ule ambao tumekubaliana.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule za Zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.